Habari ya uteuzi huo. Tuendelee na habari nyingine ambapo watu watatu wanashikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kutokana na tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu nchini Mo Dewji. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa Paul Makonda amesema vyombo vya ulinzi vinaendelea kumtafuta mfanyabiashara huyo na kuomba kwa yeyote mwenye taarifa inayoweza kusaidia kupatikana kwake washirikiane na polisi. Mwandishi wetu Elisha Elia ametuandalia taarifa ifuatayo.
Nyuma yangu ni eneo la mazoezi katika hoteli hii ya Collegium, mahali ambapo tumeelezwa kuwa mfanya biashara Mohamed Dewji maarufu Mo hufika hapa kila alfajiri na kufanya mazoezi kama ada kila anapoamka. Na leo ndipo ambapo yaelezwa tukio hili la kuchukuliwa na watu wasiojulikana ndipo lilipotokea alipokuwa akitoka kwa ajili ya kuelekea kwenye gari lake na kuchukuliwa na watu hao, kisha haikueleweka ameelekea wapi. Kauli kubwa ambayo imeelezwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ni kwamba taarifa sahihi zitatolewa ama na kamanda wa polisi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa maana ya kanda maalum au yeye kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam.
Bila ulinzi. La pili ni kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama sasa hivi viko kazini kuanzia tulipopata taarifa na mpaka dakika hii, na kuna watu takriban ya watatu wamekamatwa. Na kwa muonekano wa haraka tu kwamba wazungu wawili ndio waliokuja kumkaba Mo na kumuingiza kwenye gari yao. Maana yake hawa sio raia, watakuwa ni wageni. Na kama ni raia basi ni jambo jingine, lakini kwa muonekano wa haraka haraka ni kwamba hawa ni wageni. Na kama ni wageni, maana yake watakuwa walifikia kwenye hoteli, watakuwa wamepita kwenye mipaka yetu, kama ni airport. Tunapita kote kufuatilia taarifa za watu wa namna hii. Mwisho tu, mkoa wetu bado amani ipo. Asiwepo mtu yoyote kutangaza kwamba sasa Dar es Salaam hakuna amani tena na nini. Hapana, tulikotoka kulikuwa ni kubaya zaidi. Kama nakumbuka hata kipindi cha nyuma, hata usafiri watu walikuwa wanasafiri kwa masaa fulani, ikifika hamuondoki kwa sababu kuna utekaji wa mabasi. Lakini sasa hivi watu wanasafiri muda wowote ule, na katika mkoa wetu wa Dar es Salaam watu wanafanya shughuli zao masaa yote. Na juzi tu hapa nilipokea ombi la watu wa mabendi wakilalamika waongezewe muda. Manake nini? Manake amani ipo. Kama kungekuwa kuna amani, hata wenye mabendi wasingeomba kuongezewa muda wa kupiga mziki. Doa hili ambalo tumelipata, tunataka tushughulike nalo kikamilifu kuhakikisha kwamba halijirudii tena. Niwaombe wananchi tubaki na utulivu. Taarifa sahihi tulionayo tushirikiane na jeshi la polisi, na mimi nawaomba na naamini Mungu anatusikia ya kwamba jiji la Dar es Salaam ambalo la kibiashara, tukio kama hili liwe la kihistoria lisijitokeze tena.